Rashid, unajua kaunti ya Trans Nzoia hapa katika eneo hili ni mojawapo ya kaunti ambayo inategemewa sana katika uzalishaji wa vyakula vya kutosha, lakini sasa inasemekana kwamba kutakuwepo na hali ya kiangazi kuanzia mwishoni mwa mwezi Disemba. Hivyo basi shirika la ustawishaji wa kilimo katika taifa hili limeanzisha mikakati ya kuhamasisha wakulima mbinu mpya za kuweza kukuza vyakula japo kuna hali ya kiangazi. Na ukiangalia nyuma yangu ni miti ya machungwa ambayo pia wanatumia mradi wa unyunyizaji maji mashamba katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzalisha vyakula katika sehemu hii. Na niko hapa na mkurugenzi mkuu wa shirika la ustawishaji wa kilimo katika taifa hili ambaye anasema kwamba karibia tu, ambaye anasema kwamba ni mradi ambao unalenga kuhakikisha kwamba wakulima licha ya hali ya kiangazi bado kuna vyakula vinazalishwa. Ni mikakati gani mmeweka hiyo ndio kuhakikisha hali ya kiangazi haitaathiri uzalishaji wa vyakula katika taifa hili, haswa katika eneo hili la Trans Nzoia?
Asante sana, asante sana. Hapa pale tuko inaitwa Swam Orchards, inapakana na boda ya Uganda hapa, na ni eka karibu 3,000. Na hapa vile mnaona ile mimea ambayo tunakuza ni machungwa, mahindi na pia ng'ombe iko hapa. Na vile tunapambana na hii mambo ya ukame, mkiangalia chini mnaona irrigation infrastructure ambayo iko, ambayo inanyunyiza maji kutoka dams na kutoka ile river ya hapa chini, na inanyunyiza maji kwa hii mimea ndio imee vizuri. Na pengine kwa jumla, kwa sababu tuko na miradi mpaka Mombasa, mpaka Galana, mpaka Laikipia huko, Mutara Ranch iko huko. Tulijitahidi kuhakikisha ya kwamba mahali tuna ng'ombe, nyasi ya kutosha iko, kuchunga hiyo ng'ombe mpaka mwisho. Na mahali ambayo hakuna maji ya kutosha tumeweka hii unyunyizi wa maji kwa mashamba kama Malindi, ile shamba iko Malindi, tumeweka pia kunyunyiza irrigation hii ya kufanya kunyunyiza maji kwa shamba. Kwa hivyo tumejitahidi kabisa kwa wakati huu wa ukame. ADC Farms hakuna ile ambayo imekuwa affected kabisa na hii ukame. Mahali ilikuwa inatakikana irrigation tulifanya, mahali ilikuwa inatakikana nyasi tulifanya, mahali ilikuwa inataka kama ni hay ama silage, kila kitu tulihakikisha ya kwamba imepangiwa vile inatakikana, na nafikiri tulifaulu.
Swali langu la mwisho, je, kuna wale wakulima ambao hawana uwezo wa kunyunyiza mashamba yao maji? Na swali la pili, je, ADC imepata hasara zozote kutokana na hali ya ukame?
Kwa wakati huu, kwa sababu ya vile tulijipanga kama familia ya ADC, hakuna shida yoyote ambayo sisi tulipata ama hasara ambayo tulipata, kwa sababu kama kulikuwa na nyasi ya kutosha kama pande ya Kitale, tulihakikisha ya kwamba hiyo nyasi imebebwa na ikapelekwa Laikipia na ikapelekwa Galana. Kwa hivyo sisi tumejitahidi, lakini kwa wakulima wenzetu katika Northern Kenya, hasa wachungaji, mimi najua waliathirika sana na waliathirika kwa kikubwa, na nafikiri tutaambiwa na Wizara ya Livestock ndio watatuambia hasara ni kiasi gani, lakini mimi najua imeathirika sana, watu wameathirika sana.
Rashid, kama umemsikia, ni mkurugenzi wa shirika la ustawishaji wa kilimo katika taifa hili ambaye anasema kwamba shirika la ADC tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba shirika hilo halipati hasara haswa msimu huu tunapoingia msimu wa hali ya kiangazi, na wameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba wakulima katika eneo hili pia wanaendelea kuzalisha vyakula licha ya kiangazi. Wametoa wito kwa wakulima pia kukumbatia mbinu za kisasa, mbinu na kupanda vyakula vinavyoweza kustahimili hali ya kiangazi katika taifa hili, ndiposa kuwepo chakula cha kutosha na wasipate hasara. Kutoka kwangu hapa katika